For those wenye wanaenda kwa boy child juu ya pesa, juu ya luku, maju.
Mm. Mm.
By that for now, even my fellow students wanaenda kwa boy child, kwa baba juu ya pesa.
Mhm.
But for us tulianza with nothing.
Mm.
By that alikuwa sijui kuomba pesa.
Mhm. Mm.
Nimejoin ndo nikaanza, at least mwenyewe akaanza kutumia akili, akaanza inafaa pesa, akaanza kutuma pesa.
Mm.
And I'm proud.
Mhm.
Sikumpenda juu ya pesa na sikumpenda juu ya kitu yoyote.
Mhm. Swadakta sana mtazamaji wa Bob TV, hapa niko KNP Kitale National Polytechnic. Leo ikiwa siku kuu, wanasema ni siku ya wapendanao. Unaweza penda ndugu yako, kuna wale ambao wanapenda wazazi wao, kuna wale ambao wako na wapenzi. Hapa niko na mwanadada, hata mnavyotazama anamelemeta kweli kweli. Unaitwa nani?
Naitwa Bernice Barasa.
Shikia. Ehe.
Taking diploma in science laboratory.
Mhm. Umevaa red. Kabla hata hatujaanza, amevaa red.
Na nimepewa maua pia.
Alafu maua iko wapi? Hebu tuone.
Iko tu mbali but nishapewa.
Umepewa maua leo.
Nimepewa maua.
Kwani nyinyi mmeanza Valentine mapema aje?
Mapema ndo best.
Sasa hii unangoja nini?
Nimepigiwa simu akawa anakuja.
Mm. Eh.
For the next few minutes atakuwa amefika Kitale, ana travel from Voi. Sasa amefika Webuye, kuna kitu anapick then anakuja.
Mm.
Yeah.
Ilikuwaje tu wewe ukapendwa na wengine huku nje hawapendwi? Kwani kunaendaje?
It's like
Watu huku nje wanaumia na wewe unaona mpaka umpewa maua. Kuna wale nimewa interview hawajapewa chochote.
mi nashukuru Mungu nimepewa.
Mhm.
Siwezi sema niko single. I'm dating.
Mm. Mhm.
I'm dating and I'm proud to date a Luhya man.
Mhm.
Yeah.
Una plan nini sasa kuhusu hiyo dating yenyu?
Kwa siku ya leo, it's not that si kitu mbaya, yes.
Mhm.
Atakuja then ataenda, kuna kitu itafanyika.
Mhm. Hata mimi sijafikia huko, lakini mko na mipango gani ya mbeleni? Mtanunua gari ama mtajenga nyumba ama mta
Gari already iko, gari already iko, nyumba already iko, but you're planning to do more.
Hey!
Yeah.
Mtazamaji wa Bob TV, unaona hii maneno sasa. Sasa hii ndio Valentine sasa. Huyu amejipanga kweli kweli. Hebu zungumza kitu, kuna msichana pale anakutazama na yeye kama ni mwanaume anatafuta tu mwenye ako na pesa, mwenye ako na luku. Uliangalia nini kwanza? Acha kwanza nianze na wewe. Uliangalia nini kwake?
First, sikusema kwamba nitapenda boy kwa ajili ya pesa ama kwa ajili ya nini.
Mhm. Mhm.
I loved him. Bila alikuwa, nilipenda the inner him, sikupenda the outer him.
Mhm.
By that time, ni miaka nyingi, almost 5 years now.
5 years.
Yeah.
Mko na experience kumbe.
Tuko na experience.
Kumbe unaweza advise watu huku nje.
Yeah, for those wenye wanaenda kwa boy child juu ya pesa, juu ya luku, maju.
Mm. Mm.
By that for now, even my fellow students wanaenda kwa boy child, kwa baba juu ya pesa.
Mhm. Mm.
But for us tulianza with nothing. By that alikuwa sijui kuomba pesa.
Mhm. Mm.
Nimejoin ndo nikaanza, at least mwenyewe akaanza kutumia akili, akaanza inafaa pesa, akaanza kutuma pesa.
Mm.
And I'm proud.
Mhm.
Sikumpenda juu ya pesa na sikumpenda juu ya kitu yoyote.
Mhm.
I loved him.
Hivyo tu.
And I love him more.
Na mmewahi kosana mkasameheana?
Yeah, makosa iko, vitu fanyika, but nile tu akishakosa ana realize makosa ni gani, then ana end up kuapologize sincerely, namuelewa hivo.
Mhm. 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 Mhm.
Makosa hata mimi nishaimkosea.
Mhm.
Yeah.
Mkaomba msamaha.
Niliomba msamaha.
Wewe ni rahisi kusamehe mtu ama mnavurugana?
It's like the moment umekuja ukaniambia nimekosa then naomba msamaha hivo, than ile ya kusema acha ikuwe vile itakuwa.
Mm. Mm.
Aliomba msamaha then nikamsamea. Mi ni mwepesi wa kusamea.
Oh, wewe ni mwepesi.
Yeah.
Hey. Hey, hey. Kwa wasichana ambao wanatazama, mlani hiyo kitu, kwa mwepesi wa kusamea. Si unabeba roho ngumu, unachukia mtu ati wewe sijui umempata akifanya nini, unamchukia. Ai, hapana bwana. Kwa mtu wa kusamea mtu haraka haraka, eh. Sasa wewe ulipewa maua kivipi? Kwa sababu unasema ana travel. Ama maua walitumanisha kama parcel, unajua paka tujue.
It was maua ilikuja kaa parcel. By that ilikuja I was surprised. Sikuwa nimetarajia kupewa. Nilikuwa najua mimi ndo ndakuwa msumba.
Ehe.
Hey, si for us Luhya ukiwa single kwa siku kaa ya leo hujapewa chochote. Walai it really hurt. Inasumbua, inasumbua tu sana. Siku ya leo naona girls wengi wako depressed, wajapewa kakitu.
Imagine.
Sisi wengine tunakaa kwa hostel watu sita kwa cube. Mwenzako amepewa, mwenzako amepewa, mwenzako amepewa. Unajikuta hapo hujapewa kitu, inakuanga mbaya sana. But for me, I thank God, nimepewa na mtu nampenda. Yeah.